Nilivyoeleza, lakini changamoto hazikosekani. CCM oye! Niwahakikishie, tunajua umuhimu wa upatikanaji wa huduma ya maji, lakini tunajua bado baadhi ya maeneo Mbezi hayana maji ya uhakika. Uongo kweli? Najua mfano maeneo ya Mbezi Luis, eneo la Mageti, eneo la Kilimani kutokea Muhimbili na Tanzanite, kiko kipande katikati bado hawana huduma ya kutosha ya maji. CCM oye! Lakini najua hata hapa Mpiji Center baadhi ya maeneo hakuna maji. CCM oye! Lakini tunashukuru tuliweza kuleta shilingi milioni 261 kwa upande wa Kibesa Malolo, na sasa walau maji yanapatikana. CCM oye! Tutapambana kuhakikisha tunaendelea kukamilisha miundombinu ya maji na mtandao wa maji ili maeneo yote yaweze kupata maji. CCM oye! Najua Msakuzi Kusini yako maeneo mengine bado hayana maji. Najua Msumi na Mshikamano mabomba yamechakaa sana na miundombinu imeharibika. CCM oye! Niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kutekeleza mradi wetu wa maji wa Msumi kupitia tenki la Tegeta A. CCM oye! Mkinichagua ndugu zangu kuwa mbunge wenu, tutahakikisha kila mtaa inakuwa na miundombinu ya maji na maji yanapatikana kwa presha inayotakiwa. CCM oye! Tutahakikisha ndugu zangu, wananchi wa Mbezi hawatembei tena na vidumu na ndoo. CCM oye! Tutakamilisha dhana halisi ya kumtua mama ndoo kichwani. Hapo vipi? Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu ya barabara, tutaendelea pia kuhakikisha tunakamilisha barabara ile ya Makabe njia panda kushawishi ili na yenyewe iweze kuwa katika hali bora. CCM oye! Natambua umuhimu wa barabara nyingi ambazo haziko katika hali nzuri, lakini kutokana na ufinyu wa muda naomba mridhie nisizitaje nisije nikajikuta na kiuka kanuni za muda. CCM oye! Lakini najua vivuko, kikiwemo kivuko kwa Shabalala, kivuko kwa Shekibaha, kivuko cha kwa Simba, kwa Chande, kwa Ngoda, kwa Bichi, daraja la kwa Ludo, daraja la Mjumbe Noeli na mengine yote ninayatambua, nitayafuatilia na kuweka mkazo. CCM oye! Niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata ruti za mabasi kupande cha Kibesa kuendelea mbele. Tunajua mnatumia gharama kubwa kupanda bodaboda na bajaji mnapotaka kwenda kutafuta mahitaji. CCM oye! Tutapambana ili mpate usafiri wa bei nafuu kwa kushirikiana na kushauriana na LATRA ili swala hili liweze kuwa la uhakika. CCM oye! Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, najua shule nyingi ziko katika hali ya uchakavu na hali tete. Najua hali ya Mbezi Luis shule ya msingi na Mshikamano, najua ni chakavu, madarasa yamechoka, lakini pia madawati bado hayatoshi. CCM oye! Najua pia kwa upande wa Kibesa hatuna shule ya sekondari, lakini vile vile kwa upande wa Msumi na kwenyewe tutapambana kuhakikisha kunakuwa na miundombinu iliyo bora, kwa sababu hawana pia shule. CCM oye! Endapo nitapata ubunge, nitapigania uwepo wa shule mpya za sekondari, kuweka uzio kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na mali za walimu na wanafunzi, lakini vile vile kukarabati madarasa na kuhakikisha tunakuwa na madawati ya kutosha na miundombinu mingine shuleni. CCM oye! Najua pia Msakuzi Kusini wanahitaji sekondari, eneo lipo na kwenyewe tutapambana kuhakikisha mnapata sekondari. CCM oye! Kwa upande wa afya, tunajua kituo chetu cha afya cha Mbezi kinahudumia watu wengi, lakini bado majengo na vifaa havitoshi. Tutapambana waweze kujenga majengo ya ziada kwa mfumo wa magorofa, kuhakikisha tunapata vifaa vya vipimo muhimu, lakini pia kupata wataalamu wa ziada. CCM oye! Nitahakikisha pia kwa upande wa Msakuzi Kusini na Msakuzi zahanati yao ikamilike mapema ili waweze kupata huduma iliyo bora. CCM oye! Najua kwa Msumi tunayo zahanati ya muda mrefu sana, lakini inahudumia watu zaidi ya 22,800. Upande huu ndio mtaa mkubwa, tutapambana kuhakikisha inakarabatiwa. CCM oye! Kwa upande wa michezo, najua ni ajira na ni afya, tutapambana. Kwa upande wa Mbezi Luis, najua mlikuwa na uwanja lakini ukatumika kwa ajili ya soko. Tutapambana kuona ni kwa namna gani tunapata maeneo ya viwanja kwa upande wa Mbezi Luis, Mbezi Mshikamano pamoja na maeneo mengine vile vile, tukijua yatakuwa msaada kwa watu wengi. CCM oye!
Kwa upande wa ardhi, natambua kuhusu mgogoro wa DDC. CCM oye! Najua wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu mgogoro huu, lakini pia wako waliolipa kupitia urasimishaji wa ardhi na bado mchakato haujafika mwisho. CCM oye! Tutaweka sawa nyaraka hizo na kuhakikisha wananchi wetu wanapata hati halali. CCM oye! Kwa upande wa usalama na utawala bora, tunajua kuna mahitaji ya vituo vya polisi Luisi, Msumi pamoja na maeneo mengine. Tutafuatilia ili muweze kupata vituo vya polisi vya kudumu. CCM oye! Najua kwa upande wa wenzetu ofisi za serikali za mtaa, najua mtaa kama wa Msakuzi Kusini na Mshikamano wanahitaji majengo mapya. CCM oye! Lakini najua changamoto ya mpaka wa Mboko pamoja na Msumi, na kwenyewe tutafuatilia kuhakikisha tunashughulikia changamoto hii. CCM oye! CCM oye! Lakini najua kwa upande wa soko letu la Kwabeda pale tunatakiwa tuwe na stendi. Tutafuatilia mapema iwezekanavyo kuhakikisha stendi ile inaanza mapema ili iweze kuhudumia wananchi wetu katika usafirishaji. CCM oye! Lakini eneo la tisa, tutashughulika na fursa za ajira kwa vijana zilizo rasmi na zingine zisizo rasmi ili kuweza kuzirasimisha. Lakini pia tutapambana kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa swala la mikopo. CCM oye! Lakini kwa watu wenye ulemavu tutafuatilia kuhakikisha na wenyewe wanapata elimu iliyo bora. Nitapambana kushawishi tupate shule mahsusi kabisa ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya matumizi ya jimbo la Kibamba kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum. CCM oye! Ndugu zangu, ninaamini tutakuwa na dira mpya ya Mbezi mpya. CCM oye! Niwahakikishie katika Mbezi mpya tutakuwa na maji ya uhakika, tutakuwa na barabara bora, elimu bora, vijana wetu wa Mbezi wawe na ajira za kutosha, lakini wananchi wetu waweze kupata maendeleo. CCM oye! Niwahakikishie ndugu zangu, mimi nitafanya kazi kwa uadilifu, kwa uwazi na ushirikiano wa hali ya juu. Nitakapokuwa mbunge, mbunge wenu, mwakilishi wenu, sitakuwa mbunge wa ofisini, nitakuwa mbunge wa wananchi. Nitasikiliza masuala yenu na changamoto mbalimbali, nitapigania maendeleo yenu na kutekeleza kwa mustakabali wa kata ya Mbezi na jimbo la Kibamba. CCM oye! Mwisho kabisa, ndugu zangu, Oktoba 29 niombe kura zenu tatu muhimu. Kura ya kwanza niombe kwa mgombea wetu rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kura ya pili niombe kwa mwanenu mdogo wenu dada yenu Angellah Kairuki ili niweze kuwa mtumishi wenu na mwakilishi wenu. CCM oye! Lakini ya tatu niombe kura kwa ndugu yetu Pius Nyantori akawe diwani wenu ili mimi na yeye kwa pamoja tuweze kumsaidia vema rais wetu na kuweza kuipeleka Mbezi mbele zaidi. CCM oye! CCM oye! Kwa kuhitimisha, naomba nihitimishe kwa unyenyekevu na kwa heshima kwa kuwapigia goti. Naomba kura zote za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tutamchagua. Nyosha mikono. CCM oye! Lakini ya pili, naomba kura kwangu binafsi Angellah Kairuki ili nikawe mbunge wenu wa jimbo la Kibamba, nikapaze sauti kwa ajili yenu kwa maendeleo ya kata ya Mbezi na jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Mbezi oye! Lakini tatu, kwa ndugu yenu Pius Nyantori ili akawe diwani wenu wa kata ya Mbezi. Chama kimemwamini, mimi ninamwamini, nileteni Nyantori, niko tayari kufanya naye kazi kwa maendeleo ya Mbezi. Mbezi oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. CCM oye!